Umefanya maajabu ambayo hayakufanywa tangu miaka iliyopita mingi baada ya si kupata uhuru. Hata wanaume nao wamesema naam, huyu Samia Suluhu Hassan ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nukta. Vile viambatisho ambatisho vingine weka mbali na watoto, haifai. Rais Samia Suluhu Hassan oye! Wanawake safi! Umeshughulikia kwa kasi kubwa Mheshimiwa Rais ajenda za maazimio ya wanawake. Kwa ufupi kabisa, kwenye uwezeshaji wa kiuchumi wamesema hapa, umeunda kabisa na kamati ya kitaifa ya kushauri wanawake hawa waelekee wapi, na kizuri zaidi umeonyesha mshikamano na umoja, sio tu Tanzania bara, hadi Serikali ya Mapinduzi Zanzibar nako wanawake wamekuja kwenye uwakilishi wa kamati hii ya wajumbe ya kushauri, maana kwamba wanawake wa Zanzibar, wanawake wa bara ni kitu kimoja, maendeleo mbele kwa mbele. Tanzania oye! Lakini umeendelea kusimamia mikopo 4% ya wanawake isifutike sana. Umeendelea kuhangaika fedha ziongezeke ili kidogo kile wanachokipata kipatikane kikubwa zaidi, ceiling yani iwe nene zaidi. Lakini umezindua majukwaa ya uwezeshaji kiuchumi ya wanawake, yameshika kasi kuanzia ngazi ya kata, halmashauri, mikoa, na sasa tunakwenda kwenye jukwaa la taifa. Hivi karibuni tutakuomba uje ulizindue. Kwenye elimu, Mama Mdeme amesema nisirudie, umesema na wapambania wanawake waliokatishwa shule kwa sababu ya ukatili wa mfumo dume warudi shuleni. Wakati huo huo umezindua ajenda ya kitaifa ya maendeleo ya afya pamoja na maendeleo kwa vijana balehe, ili wengine wawe wajanja wasikatiliwe.
Kama ni walezi wa ile nani kile kituo.
Wakimwona mwanamme wanasema lete ajenda ya maendeleo na sio ajenda nyingine. Huyu ni Mama Samia Suluhu Hassan. Nani kama mama? Kwenye uongozi umesema njooni, mnaweza, kama ni kuwezeshwa na wawezesha mwenyewe.
Kwanza miradi yetu yote ambaye.
Umemimina mawaziri kwenye baraza, sasa wako 14, awali walikuwa wanaishia 6 au 7. Kikubwa zaidi umeweka na waziri wa ulinzi kujibu kwamba sio swala la mfumo dume, ni mfumo wa maakili.
Ofisi yetu
Mama Samia oye!
ya mchanga gari mbili na.
Mheshimiwa Rais, kwenye unyanyasaji wa kijinsia umesema hili halikubaliki. Umeonyesha dhamira ya dhati ya kupiga vita unyanyasaji wa kijinsia kwa kuwezesha, nimesema elimu kiuchumi na kiuongozi. Kubwa kuliko yote ukasema wanawake na wizara na wapa hiyo hapo ili muhangaike nayo wenyewe. Mama oye! Mheshimiwa Rais, ningeweza kusimulia mambo yako makubwa mpaka jua lizame nisimalize. Itoshe kusema wakatili katika nchi hii wakija Zanzibar tuko, wakija bara tuko, waishi kwa utulivu, vinginevyo hii wizara haitakuwa baraka kwao, maana sasa imetosha. Mwanamke apewe nafasi aendelee kwa utulivu. Tunanyanyua majeshi yote mstari wa mbele tukatafute katili ni nani. Sasa ni saa ya kizazi cha haki na usawa kwa maendeleo endelevu, ajenda unaoisimama na sisi tunakwenda na wewe. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu oye! Mheshimiwa, naomba niishie hapa, kazi iendelee. Asante sana. Mwaka ujao tunaomba iwe bara, tukeshe pale wanawake wiki nzima. Nimpongeze pacha wangu, na kama ulivyoahidi mama, ile wizara ile ulisema siku ile utamshawishi Mheshimiwa Mwinyi ili nipate pacha wa kwenda naye spidi. Mama Samia oye!